Kwake kaimu meneja mkurugenzi wa kampuni ya Pareto Paul Lolwerikoi, siku ya leo ilikuwa na mahangaiko makuu. Hata simu alizopiga zisiwapunguzie kasi makachero wa tume ya kupambana na ufisadi ambao alimraukia saa 11 asubuhi nyumbani kwake kabla ya kwenda moja kwa moja afisini. Bidii ya mchwa ikiendelezwa katika kuchakura kila stakabadhi iliyokuwa katika afisi yake. Makachero hao wakitafuta stakabadhi muhimu wanazozitizamia kutumia kumfungulia mashtaka ya ufisadi. Shughuli hiyo pia ikiendelezwa katika afisi ya mhasibu mkuu wa kampuni hiyo na meneja anayehusika na mauzo.
The report were touching on various corruption offenses relating to a violation of procurement procedures, also mismanagement of public funds, especially the revenue collected on behalf of the company,
Makachero wa EACC wakisema kuwa uchunguzi wao ulifuatia malalamishi mengi kutoka kwa wananchi. Maafisa hao watatu wamekuwa wakihojiwa na EACC kwa siku 5 kabla ya makachero kupata idhini ya kupekua afisi na nyumba zao kutafuta stakabadhi zinazohusu tuhuma dhidi yao.
also in the management of assets and property and leasing of the same. So we were suspicious that the procedure provided by the law are not followed.
Mwezi jana wafanyikazi wa hazina ya kustaafu ya bodi ya Pareto walipiga kamsa kuhusu kukodishwa kwa mali ya kampuni hiyo wakati ambapo hazina hiyo inafilisika. Hazina hiyo ilivunjiliwa mbali baada ya kushindwa kulipa deni la shilingi bilioni 2 kwa wafanyikazi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.